Bwana Mwamba Clatous Chota Chama, kwanza hii tuzo ndugu yangu. Mambo vipi Mwamba?
Poa, mambo vipi?
Unaikumbuka hii ya ngapi?
Ya nne.
Ya nne msimu huu.
Ya.
Yaani dirisha dogo, yaani hata mwisho wa msimu haujafika, tuzo nne kaka.
Sikuendelea tu kupambana na kumshukuru Mungu.
Hebu niambie Clatous, kwa nini zimekuja hizi mfululizo na zimekuwa nyingi mfululizo?
Kwa nini? Nahisi hizi tuzo zenye zinatoka na jinsi unavyopambana na kusaidia timu, sio? Kwa hiyo maana yake labda nimekuwa nasaidia timu vizuri, lakini si mpira sipo mwenyewe. Kwa hiyo hii ni tuzo ya timu nzima, tunapambana na tutaendelea kupambana kama timu.
Tuambie, unatamani kuona hizi zinakaa ngapi kabatini? Hadi sasa tayari zimeshakaa nne kwenye dirisha dogo tu hadi hivi leo.
Nahisi mimi kwangu muhimu ni kusaidia timu, na nikisaidia timu alafu napata tuzo, haya sawa, ziwe nyingi tu, kwa sababu mimi mwenyewe nataka nisaidie timu zaidi zaidi ya hapa.
Sawa, turudi kwenye mchezo wenyewe wa leo. Mechi ilikuwaje Clatous?
Ilikuwa vizuri jambo first half ilikuwa sana nzuri kwetu kwa sababu tulitegemea kwamba tunaweza kupata goli mapema ili tu manage na control game, na kwa sababu tulitoka kucheza Jumapili tulikuwa tunategemea sana kwamba tukipata goli itatusaidia na itatupa nguvu sana kudictate mechi. Sasa tukaenda half time hatujapata goli, kwa hiyo ilibidi tuongezee tena nguvu zaidi. Alafu na kocha na yeye ametushauri jinsi ya kucheza second half tupambane zaidi, na tumefanya hivyo kama timu.
Clatous, umefunga bao muhimu ambao limetupa point. Kumbukumbu zangu za nyambia, hii ni mara ya pili unafunga bao ambao linatupa point. Ulishafunga goli lile, kuna mechi ambayo iliisha kwa bao 1-0, kama sikosei misimu miwili nyuma, kama simu moja na nusu. Hii leo umefunga tena bao lile, goli lile lile, bao ambalo limekwenda kutupa point.
Tumshukuru Mungu.
Unakumbuka kwanza nilichokwambia?
Ndio.
Unakumbuka? Na hao JKT.
Ndio, nakumbuka.
Tuendelee sasa.
Tumshukuru Mungu. Nimeshasema tayari kusaidia timu ndio kitu ya muhimu. Kwa hiyo kama nimefunga na nimesaidia timu, tumshukuru Mungu, ni jambo nzuri.
Kuasisti na kufunga hipi kwako ni raha sana?
Assist.
Assist. Kwa sababu gani nimekuuliza hivi? Umechukua mpira kwa mguu wa kushoto, kulikuwa na nafasi ya kutoa, ukaamua ukaingia, ukaingia, ukaenda kushuti na kushoto.
Ndio, kwa sababu nimeona kwamba niko 1v1 na defender, alafu tulikuwa karibu sana. Kwa hiyo siwezi kuanza tena kutafuta option nyingine zaidi ni kumchukua 1v1 alafu na kushoot.
Unafunga mara ya pili hii leo Chama mfululizo.
Jambo nzuri, sio? Asante.
Tena goli lile lile kaka.
Tumshukuru Mungu, tutaendelea.
Tumshukuru Mungu.
Si timu, si uwanja huu ndio uwanja tunatumia wa nyumbani, kwa hiyo tutaendelea kufunga na kupambana zaidi.
Sawa, tumalize mechi ijayo hapa hapa na Tanzania Prisons, lakini pia kwa wachezaji kutoka kwa wachezaji kwenda kwa mashabiki wa Simba ambao wanatusupport au wanajitokeza kila siku kutusupport.
Mechi ijayo tutacheza na Prisons na itakuwa hapa hapa nahisi. Kwangu mimi muhimu ni kuendelea kupambana. Tena mashabiki ni kuwaomba kwamba waendelee kutusapoti, wakija kwa wingi tunakuwa na furaha na sisi tunakuwa tunapambana zaidi kuwafurahisha. Kwa hiyo tusubiri mechi Jumapili, tutaenda tutajipanga tena na tutakuja kuwapa burudani.
Shukrani mwana. Kimbia mwamba, kimbia, waandishi wanakufuata, kimbia, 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 kimbia.
Asante sana. Swali nyingi sana.